Kuwepo kwa serikali ya umoja wa kitaifa nchini kunafungua zaidi milango ya kukuza mahusiano ya kidiplomasia na fursa za kuwaletea maendeleo wananchi. Hayo yamesemwa leo na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, ofisini kwake Migombani mjini Zanzibar, akiongea na balozi wa Switzerland nchini Tanzania, Didier Chassot, aliyefika kwa ajili ya mazungumzo na kubadilishana mawazo juu ya kuendeleza hatua mbalimbali za kusaidia maendeleo ya nchi. Mheshimiwa Othman ameipongeza serikali ya Switzerland kwa kuwa mstari wa mbele katika kujenga ufanisi wa kisekta hapa nchini na mfano bora katika utekelezaji wa kweli wa dhana ya serikali ya umoja wa kitaifa duniani.
GNU is being practiced, is being manifested in a number of countries. It's a system which is tested and proven. I always say that Switzerland is one of the examples because actually the government is being run by a number of political parties with different ideologies who are sitting in the Council of State.
Exactly. Yeah.
Aidha, Mheshimiwa Othman amebainisha haja ya uelewa wa umma juu ya dhana halisi ya serikali ya umoja wa kitaifa hasa kwa nchi kama Zanzibar ambapo wapo miongoni mwa watu wakiwemo baadhi ya viongozi wanaopinga uwepo wake. Hivyo amesema ni vyema kujenga uelewa mpana kwa wote, kwani hata wanaopendelea muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa baadhi yao hawaelewi ni kwa nini wamekuwa na mtazamo huo.
Instead of having two groups, some people who are pro-GNU and some people who are against GNU. But those who are opposing GNU, they don't know why they are opposing GNU. And even those who are supporting GNU, they don't know why they are supporting GNU.
And maybe they don't understand what the GNU can bring.
Yes, most people, they don't understand, even in the public sector. Therefore, we think that's a very important area where we can engage some NGOs and to help them to find support in their programs.
Kwa upande wake, Balozi Chassot ameeleza azma ya nchi yake kurudi kusaidia maendeleo ya visiwa vya Unguja na Pemba baada ya kushuhudia azma ya kuwepo serikali ya umoja wa kitaifa kwa dhamira ya kuunga mkono juhudi za kuleta ufanisi katika sekta mbalimbali. Ametaja sekta hizo kuwa ni pamoja na kuwawezesha wananchi kupitia misaada kwa asasi za kiraia, mfumo wa kisasa wa bima ya afya, utafiti na kusaidia juhudi za kuzuia na kupambana na rushwa.
We are engaged at the moment in the health domain. We are supporting a process which hopefully will lead to the institution of the universal health insurance for Zanzibar. We are also very much supporting the efforts to fight corruption. We have entered quite close cooperation with ZAICA and with DPP. This goes through an institute in Switzerland, in Basel, called the International Center for Asset Recovery. So we very much hope that this can move forward, because this will be an important step for Zanzibar to strengthen its health service. Very small tokens of appreciation.